Asifiwe sana watumishi wa Mungu, ndugu zangu mnanisikiliza kupitia Sibuka TV, na mimi ni ndugu yenu Mchungaji Daktari Livingstone Denis, na niko Dodoma. Nashukuru tena kwa nafasi nyingine ya kuzungumza na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Najua huu ni wakati wa jioni, usiku, lakini bado unayo nguvu ya kusikiliza. Nafurahi kukuona ukiwa tayari kusikiliza, ukiwa hewani. Mungu akubariki sana. Na leo ninataka tu tujifunze kujua mtumishi wa Mungu ni mtu wa namna gani. Mtumishi wa Mungu ni mtu wa namna gani? Na hili ni jambo la muhimu pia kujua, sababu wako watu wengi wengine wanajiita watumishi wa Mungu lakini si watumishi wa Mungu, na wengine ni watumishi wa Mungu lakini aidha watu wanashindwa kuelewa kwamba ni watumishi wa Mungu. Lakini ningependa tujifunze, tujue mtumishi wa Mungu ni mtu wa namna gani. Naomba sasa tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu wa usiku wa leo. Niko mbele ya watumishi wako hawa kutoka maeneo mbalimbali, wengine wanasikiliza kutoka katika nchi hii, lakini wengine mbali na nchi hii. Nimepata taarifa na wengine wamenipigia simu, wengine wanatoka mbali. Mmoja amenipigia simu akiwa Australia, naye amesema anatusikiliza. Wengine wakiwa Msumbiji, wengine Kenya, wengine kule Kongo, na wengine kule Zambia, Malawi. Kote tumekuwa tukipata taarifa zenu. Hivyo Mungu wa mbingu na dunia, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo linawafikia mataifa mbalimbali. Naomba sasa Mungu kaseme nasi tena katika wakati huu wa usiku wa leo. Mimi ni mtumwa tu, naomba mkono wako ukawe pamoja nami katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, kabla hatujaingia kwa ndani sana juu ya somo langu, nasema mtumishi wa Mungu ni mtu wa namna gani? Nikupe tu historia yangu kwa ufupi. Nimekuwa nikisema na watu wengi na wakati mwingine katika mafundisho yangu yaliyopita ndani ya Sibuka TV. Wakati mwingine nimekuwa nikihubiri ninapokuwa na safari mbalimbali za kuhubiri Injili, nimekuwa nikiwapa kwa sehemu ushuhuda wa maisha yangu. Lakini mimi ni mtu ambaye nilikutana na Bwana Yesu mwaka 1974. Yesu aliniokoa wakati nilipokuwa kiziwi na bubu, Yesu akaniponya. Nilifungwa katika hiyo hali kwa zaidi ya miaka 10. Lakini pia nilizaliwa nasikia na kusema, nikaingia shule, lakini baadaye nikapoteza kusikia na nikapoteza kusema. Lakini Yesu kwa neema yake katika mkutano wa Injili ambao ulifanywa na mtumishi wa Mungu anayeitwa Moses Kulola, ambaye sasa amelala. Lakini huyu mtumishi wa Mungu alitumiwa na Mungu kuniombea, na katika maombi hayo basi nilifunguliwa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tangu mwaka 74 nikapata wokovu, na baada ya kupata wokovu nikaendelea na masomo, na baadaye nikaitwa na Bwana miaka ya 79 huko, nikaanza kusikia msukumo mkubwa wa kumtumikia Bwana. Nimekuwa mchungaji wa kanisa la mahali pamoja tangu mwaka 1983, ambalo nimeendelea kuwa mchungaji mpaka sasa tangu mwaka 1983. Kwa hiyo katika utumishi na zaidi ya miaka 40 nikimtumikia Bwana.
Katika hali hiyo nimekutana na mambo mengi na nimejifunza mambo mengi ndani ya wokovu nikiwa mshirika, lakini ndani ya utumishi nikiwa mchungaji na mhubiri wa Injili, nikizunguka huko na huko kuhubiri. Nimejifunza mambo mengi sana yanayohusu utumishi kwa Mungu, na nimekutana na watu wa namna mbalimbali, na hiyo imenisukuma sana jioni ya leo kukufundisha ndugu yangu na kusema na wewe kujua mtumishi wa Mungu ni mtu wa namna gani. Na ninayo furaha kusema mtu mmoja wa Mungu ambaye ni mtumishi mwenzetu anaitwa Praygod Mgonja kwa Dar es Salaam. Katika mafundisho yake huwa anatofautisha, anasema kuna tofauti kati ya mchungaji, kati ya nabii, kati ya mtume na mtumishi wa Mungu. Akasema ni vyepesi sana mtu kuitwa mchungaji, ni vyepesi sana mtu kuitwa nabii, ni vyepesi sana mtu kuitwa mtume na akajiita hivyo, lakini ni ngumu sana mtu kuitwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, na watu wakajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo na hilo nimelifuatilia nikasema ni kweli, na mimi limegusa moyo wangu kwamba ni kweli watu wanaweza kuwa wachungaji wengi, lakini watumishi wa Mungu wakawa wachache sana. Sasa nimeona vizuri niweze kupambanua kupitia maandiko kwa sehemu ya vile ambavyo Mungu amenisaidia kujua kupitia neno lake. Tushirikiane na wewe kusikiliza maneno haya usiku wa leo, na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, huyu mwanamke, Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unamjua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Unaona, huyu ni mama ambaye anazungumza juu ya mume wake, anamtambua kwamba mume wake alikuwa mcha Mungu, lakini si tu kwamba yeye peke yake alikuwa anatambua hilo. Anasema hata wewe ambaye nazungumza na wewe unatambua kabisa kwamba mume wangu alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo huyu mama alitambua utumishi wa mume wake na alijua kweli huyu alikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini sasa katika usiku wa leo nataka tuone neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 26. Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Haya ni maneno makubwa sana ya Yesu. Nitayarudia tena, naomba ulisikilize vizuri. Yesu anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Katika mistari hii inaonyesha kwamba mtumishi wa Mungu maana yake ni mtu anayemtumikia Mungu. Nitarudia tena, mtumishi wa Mungu maana yake ni mtu ambaye anamtumikia Mungu. Na kigezo cha kuwa mtumishi wa Mungu ni namna ambavyo unafuata nyayo za Yesu. Ndio maana hapa anasema mtu akinitumikia na anifuate. Vile ambavyo unamfuata Yesu ndivyo ambavyo utumishi wako unapoanzia hapo. Kwa jinsi ambavyo unatembea na Yesu, kwa jinsi ambavyo unafuata nyayo zake, hapo ndipo mahali penye kigezo kikubwa cha kuitwa mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu. Na Yesu amekisemea hapa, na ni muhimu sana kufahamu kwamba ili uitwe mtumishi wa Mungu ni kwa namna gani wewe unamfuata Yesu, ni kwa namna gani wewe unafuata nyayo za Yesu. Naona? Kwa hiyo ni muhimu kila mtumishi wa Mungu awe na uhakika kwamba katika maisha yake anamfuata Yesu. Naona? Na hicho ndio kigezo. Na ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11, anawaambia watumishi wa Mungu pale katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Biblia inasema, Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa nini watu wana sababu ya kumfuata Paulo? Kwa sababu Paulo naye amekaza kumfuata Yesu. Na kama mtu hamfuati Yesu, basi huyo hafai kufuatwa. Kama huyu hatembei katika nyayo za Yesu, basi hakuna sababu ya kumfuata mtu huyo. Kuna muhimu sana kujua kwamba ili ujue huyu ni mtumishi wa Mungu, ni kuona namna gani yeye anamfuata Yesu, anatembea katika nyayo za Yesu. Na hii ni muhimu sana kwako unanisikiliza. Na utaona kwamba kama utashindwa kumfuata Yesu, basi utakuwa unafuata njia yako mwenyewe, au utakuwa unafuata mawazo ya kidini na unaitumikia dini yako mwenyewe, na hawezi kuitwa mtumishi wa Mungu, bali utaitwa mtumishi wa dini fulani, kwa sababu unatumika kwa kufuata maelekezo ya dini yako. Lakini ili uwe mtumishi wa Mungu ni pale unapomtumikia Mungu, na ili kwamba uonekane unamtumikia Mungu ni kwa namna ambayo unamfuata Yesu. Yesu ndiye kielelezo chetu na Yesu ndiye mfano wetu, ambayo sisi wote tunatakiwa kufuata namna Yesu anavyotembea. Katika somo langu hili, kabla hatujajua namna gani tumfuate Yesu na kumfuata Yesu maana yake nini, nataka nikupe kwanza umuhimu wa kumtumikia Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 12 anasema, mtu akinitumikia, akimtumikia na anifuate. Na katika kitabu cha Yohana ile sura ya 12 nitarudia yale maneno. Kitabu cha Yohana sura ya 12 nitarudia yale maneno. Mstari wa 26 sema, mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kitu cha kwanza ambacho nataka nizungumze ni umuhimu wa kumtumikia Mungu. Umuhimu wa kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni jambo kubwa, ni jambo la muhimu, ni jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba unapaswa kufanya hivyo katika maisha yako. Na tumeumbwa na Mungu na kuitwa na Mungu ili tupate kumtumikia katika kizazi chetu. Kila mtu ambaye umeitwa na Mungu au umeumbwa na Mungu, ujue kwamba hukujiumba mwenyewe. Ujue kwamba hata hujaitwa, hujajiita mwenyewe, lakini ni Mungu tu ambaye amekuumba. Na kwa sababu Mungu amekuumba, Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana kazi na wewe, na wewe unapaswa kufahamu kwamba upo hapa duniani si kwa kufanya na kutimiza mapenzi yako, lakini uko hapa duniani kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya yule aliyekuumba. Na ukishafanya hivyo, Na ukimaliza ile kazi na wajibu uliopewa, ndipo sasa unapaswa kulala na kupumzika kwa Baba mbinguni. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale sura ile ya 13, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 36, Biblia inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Daudi akisha litumikia shauri la Mungu, kusudi la Mungu, mpango wa Mungu katika kizazi chake, ndipo alipolala akisha kumaliza. Kwa hiyo ufahamu kwamba ujue kabisa katika maisha yako liko kusudi la Mungu la kukuweka hapa duniani, na lazima ulitambue hilo kusudi la Mungu la kukuweka hapa duniani na ulitumikie hilo kusudi la Mungu. Ukishamaliza kulitumikia hilo kusudi la Mungu, unapolala utalala kwa amani sana, kwa sababu umeifanya kazi na umefanya wajibu uliopewa. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 27. Yohana sura ya 6 mstari wa 27. Yohana sura ya 6 mstari wa 27. Biblia yangu inasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Mungu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamuuliza, tufanye nini tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Hii ndiyo kazi ya Mungu. Na unaweza kuwa na tafsiri nyingi juu ya neno hili, lakini anaposema hii ndiyo kazi ya Mungu, maana yake kumtumikia Mungu ndiyo kazi na ndiyo jambo la muhimu kuliko kazi zingine zozote tunazoweza kuzifanya. Hizo kazi zingine zote ni kama vibarua tu vya kutufanya tupate cha tumboni tule, tukishakula tuende tukafanye kazi. Kazi ya Mungu ndiyo kipaumbele namba moja katika maisha yetu, na kila mtu amepewa wajibu wake na sehemu ya kumtumikia, na unapaswa kufahamu ya kwamba huo utumishi wako kwa Mungu ndio ambao una malipo kule mbinguni. Biblia inasema kila mtu atakwenda kuonyesha kazi aliyoifanya duniani. Unaona? Katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3, anasema mstari wa 10, kwa kadiri ya neema niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu, sikiliza hapo, kama mtu, maana yake sasa sio nabii, sio mtume, sio mchungaji, mtu yoyote. Ukishaisikia mtu, maana yake na wewe umo hapo. Kwa hiyo anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu, unaona, maana yake hata wewe kazi yako itapimwa. Unaona, anasema kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa itafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Unatakiwa ujue kwamba ni Mungu amekuweka kwa kusudi lake, na wewe unapaswa kujua kwamba unapaswa kulitumikia kusudi la Mungu, shauri la Mungu Mpango wa Mungu ambao Mungu ameuweka ndani yako. Wewe hapo unanisikiliza, wewe ambapo unanisikiliza, wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe kijana, wewe mzee, Mungu ana mpango na wewe, na huwezi kukwepa, maana kila mtu ataonyesha kazi yake aliyoifanya duniani. Sizungumzii kazi ya kufanya biashara, kuuza vitumbua, kuuza maandazi, kufanya biashara ya kiserikali. Zote hizo ni kazi. Lakini ipo kazi ya Mungu ambayo Mungu anataka uifanye. Na unaweza kuwa unafanya kazi serikalini kama alivyofanya Daniel, lakini katika kufanya kazi kule kwa serikali kama alivyofanya Daniel, bado Daniel alikuwa na mambo ya kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba una umuhimu mkubwa mno wa kulitumikia kusudi la Mungu na mpango wa Mungu. Na ndio maana sasa namba 2 ninachotaka kuzungumza, utumishi wetu kwa Kristo au kwa Mungu utakufanya Mungu akuheshimu. Unaona maneno haya yalivyo mazito makubwa, kwamba mtu akimtumikia, anasema Yesu, Baba atamheshimu. Ukianza kumtumikia Mungu kikamilifu, sio unatumikia tumbo lako, sio unatumikia maisha yako, sio unatumikia mipango yako, sio unatumika kwa ajili ya kupata faida ya wewe mwenyewe, lakini unafanya kwa ajili ya Mungu, unatumika kwa ajili ya Mungu. Na mbingu zinapoona zinamuona ni mtu huyu ambaye anamtumikia Mungu kwa kumaanisha kwamba anamtumikia Mungu, si kwamba amejificha chini ya utumishi kwa Mungu, lakini akitumikia tumbo lake. Kuna maandiko yanazungumza kwamba Mungu wao ni tumbo. Naona Mungu wao ni tumbo. Kwa sababu kwa nini? Mtu huyu anafikiria tu juu ya kujinufaisha. Naona basi, na huo sasa sio utumishi wa Mungu ambao utafanya Mungu akuheshimu. Lakini utakapotumikia kusudi la Mungu, utakapoonyesha nia ya kumtumikia Mungu na moyo wa kumtumikia Mungu kwa gharama yoyote, maandiko yanasema Mungu atakuheshimu. Kwa hiyo ni muhimu ufahamu mbingu kama zinaweza zikakuheshimu, ujue kwamba hiyo kazi sio kazi ya rahisi, na usione kwamba ni kazi ndogo ndogo. Utumishi wetu kwa Mungu ni kitu cha muhimu na kitu kikubwa mno. Naona? Kwa hiyo lazima uone kwamba Mungu atakuheshimu. Ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, bado nasema na wewe ya kwamba Mungu wa mbingu na dunia atakuheshimu sana ikiwa utamtumikia Mungu. Ujitoe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ujitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pale ulipo unanisikiliza, ujue kwamba Mungu ana kitu nyuma yako ambacho anataka ufanye. Na inawezekana wakati mwingine unasikia kabisa msukumo na umejikaza tu, au unajitahidi kuwa mgumu kufanya, au unajaribu kukwepa kama alivyokwepa Yona. Unatafuta Mungu anakuambia uende Ninawi, unaenda Tarshishi, unalipa nauli kwenda Tarshishi. Lakini nataka niseme utumishi wetu kwa Mungu unasababisha Mungu akuheshimu. Mungu akubariki ndugu yangu unanisikiliza, ikiwa utaamua kulitumikia kusudi na shauri la Mungu. Na Yesu anasema mtu akinitumikia, basi pale nilipo na mtumishi wangu atakuwepo. Unaona maneno haya, mtu akinitumikia, pale nilipo na mtumishi wangu atakuwepo. Na mtumishi wa Mungu mahali alipo na Kristo atakuwepo. Bwana atajidhihirisha kwako, Bwana ataonekana kwako, Bwana atakuwa mtetezi wako, Bwana atatembea na wewe, na Bwana atajifunua na kujidhihirisha katika yote utakayosema. Bwana ataonekana yupo hapo katikati yako, na watu watajua kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu hautajitetea mwenyewe, yupo ambaye atajitetea. Hayupo, hawezi kujieleza mwenyewe ili watu wakuelewe, lakini Bwana mwenyewe Yesu Kristo atawajulisha watu kwamba wewe ni mtumishi wake, kwa sababu pale ulipo na yeye atakuwepo.
Na pale utakapokuwepo naye atakuwepo. Kwa hili jambo la maana mno katika maisha ya mtu wa Mungu. Ni furaha iliyoje sana kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni jambo jema mno na ni jambo la heshima kubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu mtumishi wa Mungu, naomba sana uone umuhimu wa kumtumikia Mungu. Hatua za kumfuata Yesu, jinsi ya kumfuata Yesu. Maana Yesu alisema mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Na sasa kumfuata Yesu kuna mambo matano yanayoonyesha kwamba huyu mtu anamfuata Yesu. Gharama ya kumfuata Yesu, ili kwamba kweli uonekane unamfuata Yesu, kuna gharama. Kuna gharama ya kumfuata Yesu, na lazima gharama hiyo ilipwe ili wewe uitwe mtumishi wa Mungu. Usipolipa hiyo gharama, maana yake unakuwa unajaribu kuwa mtumishi wa Mungu, lakini haujawa mtumishi wa Mungu kikamilifu. Namba moja, imani ndani ya Kristo Yesu inahitajika binafsi ili kumfuata Yesu Kristo. Narudia tena. Namba moja, imani ndani ya Yesu Kristo inahitajika binafsi ili kumfuata Yesu. Kitabu kile cha Luka sura ya 9. Kitabu cha Luka sura ya 9. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 57. Biblia inasema, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja akamwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kujilaza kichwa chake. Hii anataka kumuonyesha kwamba kufuata Yesu lazima ukubali kulipa gharama. Usizani tu ni kitu tu cha rahisi tu namfuata Yesu, lakini lazima ujue kuna gharama ya kumfuata Yesu. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waacha wafu wawazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Unaona, anakueleza gharama ya kumfuata Yesu. Lakini mtu mwingine pia alimwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha kageuka nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Kupitia watu hawa watatu inaonyesha kwamba imani ndani ya Kristo Yesu inahitajika binafsi ili kumfuata Yesu. Yaani usimfuate Yesu kwa kufikiri faida kwanza. Usifuate Yesu kwa kufikiri urahisi na wepesi. Kwamba lazima ujue kwamba katika kumfuata Yesu unaweza ukapata mali usipate mali. Unaweza kupata vitu usipate vitu. Kuna gharama katika kumfuata Yesu. Lakini katika kumfuata Yesu pia kuna vitu fulani ambavyo vitatokea katika maisha yako. Kwa hiyo imani binafsi ndani ya Yesu Kristo inahitajika. Unamtaka Yesu kama alivyo. Unaona? Unamtaka Yesu kama alivyo. Ndio maana sehemu nyingine Yesu alisema wengine walimfuata kwa sababu ya mikate. Unaona? Walikwenda kwa Yesu lakini kwa sababu tu walikuwa wanafuata mikate. Haifai kabisa, na hiyo sio namna ya kumfuata Yesu. Na hiyo ilimfanya Yesu azungumze na hao watu watatu hapa, na hiyo kutupa picha kwamba kuna gharama ya kumfuata Yesu na imani binafsi katika Kristo Yesu inahitajika. Inawezekana mtu mwingine Akaamua kufuata Yesu kwa sababu alipokea uponyaji, au kwa sababu anataka uponyaji, au kwa sababu anataka mali, au kwa sababu kuna ulinzi katika Kristo Yesu. Ukiwa katika kwa Yesu unapata ulinzi. Kwa hivyo ndio vinamsukuma kumfuata Yesu. Sasa hivyo havitakiwi kuwa ndio sababu ya kumfuata Yesu. Na ukifanya hivyo, maana yake wewe unakosa kuwa na utumishi kwa Mungu. Unaona? Na wakati mwingine unaweza ukapata yale unayotaka, na wakati mwingine ukayakosa yale unayotaka, na hiyo ikakupa kukufanya ukashindwa kuendelea katika utumishi wako. Na wakati mwingine labda yakachelewa yale ambayo unayataka, yakakufanya ukageuka njia na kuelekea mahali pengine. Kwa hiyo ndio maana imani binafsi katika Kristo Yesu inahitajika. Inahitajika. Nakumbuka mtu mmoja mahali fulani aliokoka. Huyu mtu alikuwa na matatizo ya, alikuwa na ulemavu wa mguu. Alikuwa na ulemavu wa mguu. Sasa katika ile hali ya ulemavu wa mguu alisikia kuna maombi, akaenda kwenye maombi na akasikia neno la Mungu, lakini alipomwombea hakupokea uponyaji. Sasa huyu mtu lakini alisikia habari za Yesu zikamgusa sana, na akaamua kumpokea Yesu katika maisha yake, akaamua kumfuata Yesu, na hakupokea uponyaji. Aliendelea na hiyo hali yake kwa miaka mingi, lakini alikuwa na juhudi sana kwa Mungu. Siku moja akiwa katika hali hiyo kama mshirika, alikuwa ameenda nyumbani kwa mchungaji, na alipokanyaga tu mlango wa nyumba ya mchungaji, mguu wake uliokuwa umelemaa, kwa hiyo alikuwa anakanyagia vidole, ulikuwa umelemaa anakanyagia vidole hivi. Akashangaa ghafla tu ule mguu ukarudi ukakaa sawa sawa. Lakini baada ya miaka mingi na swala hilo limesahaulika, lakini Mungu alipoona moyo wake na nia yake ya kumtaka Mungu, na kwamba hayupo kwa sababu tu alikuwa anahitaji uponyaji, alikuwa anamtaka Yesu, basi Yesu akafanya muujiza kwa ajili yake. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, kwamba imani binafsi katika Kristo Yesu inahitajika katika maisha yako. Mtu ambaye anaitwa anamfuata Yesu lazima awe na imani binafsi katika Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni la muhimu katika hali zako zote. Inawezekana unapitia mapito ya aina fulani, unahitaji uponyaji, huwezi kuupata wakati mwingine, lakini kwa kuwa unamtaka Yesu hautarudi nyuma. Utaendelea kumfuata Yesu, utaendelea kumshikilia Yesu, utaendelea kutembea na Yesu katika maisha yako. Kwa hili ni jambo la kwanza la muhimu kwa mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Lakini jambo la pili nalisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Biblia inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Naona? Tarudia tena. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Naona kufuata Yesu ni kushika mafundisho yake, kushika mafundisho yake, kutembea katika mafundisho yake, kutembea katika namna ambavyo ametoa maelekezo katika neno lake, na huko kunaitwa kumfuata Yesu. Unaona hawa Wayahudi, Biblia inasema kwamba hawa Wayahudi walimwamini. Kwanza ni Wayahudi wana imani ya Kiyahudi, lakini baadaye hawa watu wakamwamini Yesu. Na alipomwamini Yesu akawaambia kwamba haitoshi tu Lakini ili wawe wanafunzi wake kweli kweli, basi lazima wakae katika maneno ya Mungu, wakae katika mafundisho yake Kristo Yesu. Unaona? Na huku ndiko kumfuata Yesu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 26, Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu sema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa katika kufuata mafundisho ya Yesu Kristo, pia liko fundisho inaitwa unyenyekevu, ambalo hapa Yesu alisema pamoja na mafundisho mengi, lakini moja ni unyenyekevu katika maisha yako. Kwa tunapozungumza habari ya kumfuata Yesu, maana yake lazima tuyafuate maneno yake, tuyafuate mafundisho yake. Tukubali kuwa wanyenyekevu, tukubali kutii, tukubali kuwa wapole, tukubali kutembea katika neema hiyo ya Kristo Yesu, katika mafundisho yake. Ukiona mtumishi au mtu anasema mimi ni mtu wa Mungu, lakini ameshindwa kuwa mwaminifu katika kuyafuata maneno ya Mungu. Naona mtu mwingine anakuambia sikilizeni ninayefundisha, lakini msifuate yale ninayotenda. Sasa huyu hafai kufuatwa na hafai kuwa mbele yako kukuhubiri, kwa sababu tutamfuataje mtu ambaye yeye mwenyewe hatujui anakoelekea? Hayuko katika sura ile ya neno la Mungu. Kwa lazima mtu anaitwa mtumishi wa Mungu atembee katika neno la Mungu, atembee katika mafundisho ya Kristo. Huyo tunamuita anamfuata Yesu. Kama hayafuati mafundisho ya Kristo Yesu, basi ujue kwamba huyo anafuata mambo yake na ana mambo yake binafsi. Anaweza kujiita mchungaji, anaweza kujiita nabii, anaweza kujiita mwalimu, anaweza kujiita mtume, lakini kama hayafuati mafundisho ya Yesu na anayakanusha mafundisho ya Yesu, anayapinga mafundisho ya Yesu, basi huyu mtu lazima tuwe na mashaka naye kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu wa kweli lazima atafuata kile ambacho Mungu amekisema hapa, atakifundisha kile ambacho Mungu anakisema hapa, na yeye atakuwa mfano na kielezo katika yale ambayo Yesu Kristo anayasema. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu kuhakikisha kwamba ili tuite watumishi wa Mungu, tunatembeaje katika neno la Mungu. Naona hili ni jambo la muhimu. Hili ni jambo la muhimu. Lakini jambo la tatu la muhimu, Biblia inazungumza katika kitabu cha Marko sura ile ya 8 mstari wa 34. Kitabu cha Marko sura ile ya 8 mstari wa 34. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 34. Anasema, akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Kumfuata Yesu ni kujikana, na kuwa mtumishi wa Mungu maana yake ni kujikana. Na hapa ndipo amezungumza vitu viwili, nitakizungumza kimoja sasa na kimoja kitakachofuata. Cha kwanza ni kujikana. Kujikana maana yake ili mfuate kile ambacho Yesu anafundisha, kuna mambo wakati mwingine mwili unakataa kuyafanya. Unaona? Unaweza kusikia kutaka kuomba, mwili unakataa kuomba. Unaweza ukasikia unataka kufunga, mwili unakataa kufunga. Lakini haya ndiyo mambo yatakayofanya utumishi wako uwe utumishi unaoonyesha kwamba Yesu yuko pamoja na wewe. Unataka kusoma neno la Mungu, mwili unakataa kusoma neno la Mungu. Sasa kila mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu katika viwango vyake na katika utumishi uliotukuka ni mtu ambaye alikubali kujikana. Unaona?
Ukifuatilia watumishi wa Mungu katika Agano la Kale, fuatilia watumishi wa Mungu katika Agano Jipya, utaona wengine walikaa milimani, waliacha kukaa na watu, wakadumu milimani kumtafuta Mungu. Wengine walikaa jangwani. Ukisoma habari ya Yohana anasema nilikaa jangwani, halafu Bwana akamtokea huko majangwani. Manake alilipa gharama ya upweke, alikaa mbali na watu. Lakini ukiona kina Elia alikuwa anakaa milimani, kwenye mlima Karmeli. Ukimsoma Elisha alikuwa anakaa milimani. Ukimsoma Musa mlimani. Sisemi kwamba lazima uende mlimani ndio uwe mtumishi wa Mungu, lakini nazungumza habari ya kujikana, kuwa na wakati mwingi na Mungu. Mwili unakataa, lakini unaulazimisha kuyafuata yale ambayo Mungu anasema uyafanye. Hapo ndipo ambapo unaitwa mtumishi wa Mungu. Siku moja mimi katika hali ya nikiwa mchungaji kijana na nina shauku kubwa ya kumtumikia Mungu, nilikutana na mtumishi mmoja aliyekuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Nasema aliyekuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Lakini katika kukutana naye nikajua kwamba huyu hakuwa mtumishi wa Mungu. Wakati na shauku kubwa ya kutaka kujua ni namna gani nifanye ili niweze kumtumikia Mungu ipasavyo, yule ndugu akasema na mimi kitu cha ajabu sana. Akaniambia kumtumikia Mungu ni gharama. Kuna gharama kubwa ya kumtumikia Mungu. Nikasema ndiyo, natamani hiyo gharama niijue, niilipe hiyo gharama. Akaniambia huwezi, gharama yake ni kubwa, inahitajika kufunga, inahitajika kuwa na muda mwingi wa kuomba, unatakiwa kujitoa, kuna mambo mengi ambayo huwezi kuyafanya. Sasa nikamwambia sasa unafanyaje? Akasema nafanya kwa njia rahisi tu sana. Kuna mambo hapa ambayo nayafanya na mengine nimeyapata mahali, na ninapoyatumia hayo mambo basi yanasababisha mambo yatokee hata bila kulipa gharama ya kufunga na gharama ya kuwa na muda mwingi wa kuomba. Aliponieleza mambo yale yalinishtua sana, yalinishangaza sana. Nikasema wewe ni mtumishi wa Mungu? Akaniambia ndamu. Nikamwambia una uhakika gani kwa hayo unayofanya utaenda mbinguni? Jambo la ajabu sana aliloniambia yule ndugu. Akaniambia kwamba nani ajuae habari ya mbinguni? Kwa hiyo nikamshangaa kwamba hata yeye pamoja na kuhubiri kote hana uhakika juu ya mbinguni. Nikamshangaa. Kwa hiyo nikajua, ndio maana nazungumza na wewe siku ya leo kwamba nani ni mtumishi wa Mungu. Watu wanaweza kuwa wana majina mengi, lakini mambo waliyofanya hayaendani kabisa na neno la Mungu la maisha yao ya kiroho. Ndio maana sasa hapa nasema mtu akitaka kunifuata na ajikane, aubebe msalaba wake anifuate. Naona nikisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema, Paulo anasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Naona? Kwa hiyo Paulo mtumishi wa Mungu anakubali kuutesa mwili wake na kuutumikisha katika namna ambayo itamfanya kwamba hata anapohubiri basi na yeye ana uhakika kwamba anaenda mbinguni na kwamba kweli ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nimesema ya kwamba katika maandiko haya Yesu anasema mtu akinifuata na ajikane. Lazima ujikane, lazima ukubali kujitoa. Nimekuwa nikifuatilia hata baadhi ya wachungaji wengine wa watumishi wa Mungu wakubwa duniani, utaona walikuwa na masaa mengi ya kufunga, masaa mengi ya kuomba na muda mwingi wa kuwa peke yao pamoja na Mungu, ili kwamba wapate kusikia sauti ya Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo lazima ujikane unapotaka kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Lazima ujikane, lazima uyatoe maisha yako. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Yaani unatoa mwili wako kama sadaka, sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu ni sadaka, lakini sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo anautoa mwili wako kama dhabihu, kama sadaka ya kuteketezwa. Sasa asema hiyo ndio ibada ya maana. Kwa lazima ujitoe kwa hali hiyo ya kujikana, na hiyo ni wewe binafsi. Swala la kujikana ni swala la mtu binafsi, yeye na Mungu. Na vinginevyo hata kama uko kanisani, mchungaji hana uwezo wa kusema sasa ujikane na halafu baadaye akakuacha pale. Kumbuka kwamba swala hilo ni swala binafsi. Hata matangazo yanaweza kwa kanisani kwamba kesho tunakufunga na kuomba, lakini mchungaji hawezi kuja nyumbani kwako kuzuia na kuzima majiko ili kwamba ufunge. Sasa inabaki wewe binafsi na Mungu wako kwamba una utayari kiasi gani wa kujikana ili uwe tayari katika kumtumikia Mungu. Na huo ndio utumishi wa kweli na ndio mtumishi wa Mungu huyo. Lakini kitu kingine cha nne, kumtumikia Mungu ni kubeba msalaba. Kitabu kile cha Marko ambacho tumekisoma pale amesema mtu akinifuata ajikane na aubebe msalaba. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 27. Luka sura ya 14 mstari wa 27. Kitabu cha Luka sura ya 14 na mstari wa 27. Biblia inasema mtu yeyote asiye uchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Asiye uchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Haya maneno yana maana. Kubeba msalaba maana yake kukubaliana na mateso, adha, kukataliwa kwa ajili ya Kristo bila kukata kona. Unapokubali kumfuata Yesu, kuna gharama ya kukataliwa, kuna gharama ya kupata adha, kuna gharama ya kuingia kwenye mateso kwa ajili ya Kristo. Sasa unatakiwa kukubali kubeba huo msalaba, na wengi msalaba huo wameupunguza. Kwa nini wameupunguza? Wameona kumfuata Yesu kama gharama inakuwa kubwa, kwa hiyo wanakata kona. Fuatilia watu wa Mungu katika nyakati zote. Na ndio maana Yesu anasema nabii yupi ambaye hajaudhiwa? Halafu anasema ikiwa waliyafanya haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Na akasema kwamba ikiwa ulimwengu utawachukia, mjue kwamba ulinichukia mimi kwanza, na kwamba ulimwengu huwapenda walio wake. Kwa hiyo unapotembea katika Mungu na unapomfuata Yesu, lazima utaingia kwenye mateso wakati mwingine, utaingia kwenye taabu wakati mwingine, utaingia kwenye kukataliwa wakati mwingine kwa ajili ya Kristo Yesu. Sasa ninaposema maneno haya usiku wa leo, nakumbuka miaka kadhaa ya pale nyuma jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanafukuzwa, wengine manyumbani mwao, kama ni watoto walikuwa wanafukuzwa na wazazi kwa ajili ya Kristo, na makanisani pakawa kama mahali pa makimbilio. Unakuta huyu anasema mimi nilifukuzwa na wazazi, unakuta huyu anasema nilifukuzwa na mume, unakuta huyu anasema nilifukuzwa hivi, mwingine niliachishwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu walimfuata Yesu kikamilifu. Ukimfuata Yesu kikamilifu, kikamilifu kabisa, utaanza kuona ulimwengu unakuchukia, utaanza kuona watu wanakukataa kabisa. Lakini sasa hivi fuatilia, Usikii kwamba watu wamefukuzwa, usikii kwamba wanawake wameachishwa, wameachwa na waume zao. Kwa nini? Wameshindwa kubeba msalaba. Mama akiambiwa bwana, nilisikia mama mmoja aliambiwa na mume wake, amua mawili, fuate mambo ya ulokole au nifuate mimi, vinginevyo kama nafuata ulokole ndoa inakufa. Mama akasema, kuliko ndoa kufa mimi naacha. Anaacha. Lakini mwingine anakuambia niletee bia hapa kwenye fridge. Mwanaume anakuambia lete bia, na unakubali kuleta bia, na kesho anaenda kupiga pambio za haleluya. Unaona? Na mwingine anaambiwa kalete sigara, na mwingine anapokea rushwa ofisini, na mwingine anatoa rushwa ofisini. Yaani kuna vitu vingi vinavyoendelea ambavyo vinafanya leo tusione ile habari ya kubeba msalaba. Kwa nini? Watu wamepunguza hali ya kumfuata Yesu kikamilifu. Sijui ndugu yangu anayezungumza na wewe, lakini hebu fikiria habari ya kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego ambao waliambiwa mwabudu sanamu wakakataa, wakatupwa kwenye moto na Bwana akajitokeza pale. Kumbuka habari ya Daniel, alikuwa anaomba, lakini wakaweka amri kwamba mtu asiombe kwa siku 21 kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa mfalme. Lakini Daniel aliendelea mpaka wakamtumbukiza kwenye tundu la simba. Kumbuka habari za kina Yeremia, za kina Isaya, kwa namna ambavyo waliteseka na bado walisema ukweli bila kupepesa macho. Kumbuka habari za kina Stefano ambao walipigwa mawe kwa sababu walisema kweli na ile kweli wa kupepesa macho. Kumbuka habari ya kina Petro ambao baada ya yule kiwete kutembea walizungumza ukweli bila kupepesa macho kwamba Kristo Yesu ndiye aliyefanya muujiza huu. Wakachukuliwa wakatiwa gerezani. Maandiko yanasema wazi wazi kwamba wao wakafurahi kwa sababu wameonekana kuaibishwa kwa ajili ya Kristo Yesu. Lakini kumbuka habari ya kina Paulo Sila, kwa sababu tu wamehubiri habari za Yesu, wakachukuliwa, wakakokotwa, wakatupwa gerezani. Lakini leo kwa sehemu kubwa watu huwezi kuona vitu hivi vikitokea. Kwa nini? Wengi wetu siku za leo tumeupunguza msalaba. Tumeupunguza msalaba. Tumepunguza msalaba. Na hivyo ndio maana unajikuta mtu ana marafiki wengi. Unaweza ukakuta kwamba kuna watu ambao hawamchi Mungu lakini wanakuona wewe bado ni rafiki yao, ni mtu wao wa karibu. Kuna watu ambao wanafanya magendo maofisini lakini bado wao hawakuoni kama ni tatizo katika kazi yao ya magendo na kuiba hela za serikali na kufanya mambo mbalimbali, bado wewe hawakuoni kama ni tatizo. Unaona? Kuna watu wanafanya vitu mbalimbali lakini bado wanaingia kanisani, unasema Bwana asifiwe, unaimba pambio. Nataka niseme ndugu yangu, kuwa mtumishi wa Mungu lazima ukubali kubeba msalaba. Kubali adha, kubali mateso. Naona wakati mwingine kubali kufukuzwa, kubali kukataliwa kwa ajili ya Kristo Yesu. Na huo ndio msalaba wenyewe. Lakini jambo la tano katika siku ya leo, kumfuata Yesu ni pamoja na kuacha vyote ili umfuate. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Kitabu cha Mathayo sura ya 19 na mstari wa 27. 19:27. Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Naona kufuata Yesu ni pamoja na kuacha vyote. Mfano ni katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo Yesu. Na zaidi ya haya nahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Unaona? Alikubali hasara, alikubali kuacha vyote ili amfuate Yesu. Hapa nasema hivyo, kumfuata Yesu ni pamoja na kuacha vyote. Naona? Na kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa si dhambi, lakini vinaweza kukukwamisha mwendo wako katika utumishi. Uwe tayari kuacha ili kumfuata Yesu. Kwa hiyo tunaposema habari ya kuacha vyote, zungumza kwamba uache nyumba, zungumza habari ya uache watoto. Lakini katika maisha haya tuliyo nayo, kuna vitu ambavyo ukivishikilia sio dhambi, lakini vinapoteza ushuhuda, vinapoteza ile hali halisi inaonyesha kwamba wewe kweli ni mwanafunzi wa Kristo, inaonyesha kwamba kweli wewe unamfuata Yesu. Unaona? Wakati mwingine ni mavazi tu, wakati mwingine ni muonekano wako tu, wakati mwingine ni watu ambao wanakuzunguka, wale ambao wamekuwa watu wa karibu na wewe, hutaki kuwaachilia, lakini wakati mwingine wamekuwa kikwazo katika maisha yako. Ni kama vile ambavyo Ibrahim alipoitwa na Mungu, aliitwa yeye aende katika nchi ambayo Mungu atamwonyesha. Lakini Ibrahim akaamua kumchukua Lutu ambaye Mungu hakumwambia aende naye, lakini Ibrahimu akaenda na Lutu. Sasa kumbuka kwamba Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake, walizaliwa tumbo moja na yule mzaa Lutu, lakini Mungu hakumwambia aende naye. Sasa Ibrahimu alimchukua kwa sababu ya uchungu na ule upendo wa kwamba huyu ni mtoto wa ndugu yangu, ni kama mwanangu. Lakini huyu mtu hakuwa sahihi katika safari ya Lutu, ya Ibrahimu. Na ndio maana ukisoma wazi utaona kwamba kuna namna ambayo walianza kupishana njiani, ugomvi ukaanza kutokea njiani kati ya wachungaji wa Ibrahimu na wachungaji wa Lutu. Na ule ugomvi ulifika kwa familia, ulifika kwa Lutu. Lakini inaonekana uchochezi uliendelea ukamfika mahali ambako Ibrahim akajua kosa lake, akajua huyu mtu huyu nimekuja naye tu, lakini kwa kweli ni tatizo. Na ndio maana Ibrahimu akamwambia, ndugu yangu, nataka leo tuachane. Kama wewe utaenda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Ukaenda kusini, nitaenda kaskazini. Wewe tuachane. Na wakaamua kuachana siku ile. Na ukisoma maandiko wazi wazi, Biblia inasema alipotengana na Lutu ndipo Bwana akamtokea akamwambia, inua macho yako uangalie mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Nchi yote hii unayoiona nitakupa wewe na jamaa yako. Baada ya kutengana na Lutu, kwa sababu Lutu alikuwa kikwazo. Nataka niseme wakati mwingine kuna watu ambao ni kikwazo katika utumishi wako, ambao wameng'ang'ania lakini wana shida, wanaweza kuwa sababisho la kufanya usimfuate Yesu kikamilifu na ukaitwa mtumishi wa Mungu. Naona? Lakini wakati mwingine kuna vitu, wakati mwingine kuna mambo, wakati mwingine kuna hali fulani ambazo zinazuia utumishi wako kwa Mungu. Unaona? Wewe unaonaje unakuwa mtumishi wa Mungu? Labda ni kijana, labda ni mchungaji, unavaa vile viatu vikubwa vya watu wa mitaani, na wewe unavivaa, unatembea na vile viatu vikubwa, na unamwambia watu mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaona kama huwachanganyi watu? Unaona? Wachanganyi watu, watu wakaanza kuona kwamba vile wanavyoviona huko barabarani ndivyo ambavyo na watu wanaoitwa watu wa Mungu wanavyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Paulo anasema kwa ajili ya Kristo Yesu nilipata hasara ya vile vitu vilivyokuwa faida kwangu, nikahesabu hasara ili nimpate Kristo. Unaona? Kwa Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wa Sibuka TV. Naamini kwamba maneno haya Yatakuwa baraka kwako na yatakuwa uzima kwako, na Mungu akubariki mno. Naomba nikuombee kwa sababu muda wetu umekwenda. E Mungu mtakatifu, namleta ndugu huyu mikononi mwako, amekuwa akisikiliza neno hili. Naomba ukampe neema na nguvu, afya ya kiroho na ufahamu wa ndani, ili awe mtumishi mwema atakayekuwa baraka kwa watu wengi, hata kama si mchungaji, lakini yeye ni mtumishi kwa namna moja au nyingine katika maeneo tofauti tofauti. Naomba Bwana umkumbuke. Namleta mikononi mwako Bwana, nikiwaacha katika mikono yako, neema yako inayopita ufahamu ikawe juu ya maisha yake, kwa jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema, na ikiwa unahitaji kupata zaidi, basi namba zangu zinapita hapo chini ya runinga yako. Na Bwana akubariki, uwe na amani, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.